Wangu lazizi, hakika wewe wa pekee, umenikaa moyoni, akilini mwangu umejaa. Hakika mwingine sitamani, wewe umenijaa kwa kichwa. Asante Mungu kwa zawadi, wala sitaiacha. Hodari wa kunijali, mwingine hamtazami. Huu ni mchezo wa mapenzi sasa, this is game of love now.
Kuna tatizo gani? Sasa saa 8 za usiku unaniamsha, si nimekwambia nimechoka na kazi?
Mume wangu, ni wiki ya tatu sasa, bado unatoa sababu moja tu, umechoka. Najua umechoka na kazi, lakini mbona hapo mwanzo ulikuwa unafanya kazi na mapenzi tulikuwa tunafanya? Hmm?
Mimi nimeoa malaya humu ndani? Ina maana wewe unashindwa kuvumilia kwa wiki 3? Wiki 3? Ah. Kwa hiyo mimi nikisafiri nikiondoka nikienda mbali, wewe utaingiza wanaume humu ndani, si ndio?
Hapana babangu, ni vile upo karibu yangu na mimi nina hisia na wewe. Sasa nikamweleze nani shida zangu?
Ah. Kwa shida ni mimi kuwa karibu yako, si ndio? Kulala kitanda kimoja na wewe, si ndio? Apna bistar apne bas rako. Namaanisha baki na kitanda chako.
Unaenda wapi sasa jamani?
Kaa kwa kutulia na ulale hapa usingizi, usinisumbue. Nimekwambia nimechoka. Shut the fuck up mouse bitch.
Game of love now. Hii ni game of love now.
Mtaalam Laksh, Idi Amin Dada, hakika kazi uliofanya nimeona matokeo yake. Saizi huwezi amini, mpenzi wangu ananisikiliza kwa kila jambo.
Kiufupi nimemweka hapa. Kila ninachoongea ananisikiliza. Sijui unanielewa? Yaani kuna muda mganga siamini macho yangu, yani siamini kama ni yule aliyokuwa ananisumbua. Sasa hivi ananipenda. Nashukuru sana mganga. Na kingine mtaalamu, nimezunguka kote, huwezi amini sijai kuona mganga kama wewe. Mtanashati, uko smart, una muonekano. Ni kitu ambacho kilikuwa kinaniogopesha, pengine labda yani nikadhani kwamba labda mtu fulani hivi ambaye unaweza ukawa ni tapeli, lakini huwezi amini wewe ni kiboko.
Mimi ndiyo Laksh Idi Amini Dada. Sijawahi fanya kazi mbovu, na ndio maana babu zangu waliniamini na kunipa hii mikoba nisaidie watu. Haya, weka shukrani hiyo kwenye chungu.
Mtaalamu, hakika wewe ni kiboko yao. Wewe ni kiboko sijui ya wachungaji, manabii, wewe ni kiboko yao. Nashukuru sana.
Haya, waweza kwenda. Ndaule ndaule yo, ndaule ndaule yo, ndaule ndaule yo, ndaule ndaule yo, ndaule ndaule yo.
Misiko sawa, naishiwa pawa, na si unajua kwamba wendo yangu dawa. Ulichofanya yani sio sawa, umeamua moyo kuugaga. So kwamba siko nako jinga, ila nitulia, kafuta chozi usoni usione mimi nikilia. Ulichotaka tu mapema nilikupatia, sasa kwa nini umenifanya mimi naumia? Bora ungesema mapema kwa penzi langu ulihitaji yawe na kuliko.
Mume wangu, penzi lako ni tamu sana zaidi ya asali. Ukilamba huwezi kuacha kuitumia.
Utamu wa asali unatengenezwa na nyuki mwenye upendo wa kweli, na wewe ni nyuki ambaye umeilinda asali kwa muda mrefu na umeikumbatia. Hivyo ni lazima upate asali iliyo na utamu uliokithiri. Main tumse bahut khata pyar hoon mili bhi hui.
Hiyo ina maana gani jamani?
Ninamaanisha nakupenda sana mke wangu.
Ni muda sasa tangu tumeachana.
Yeah, ni kweli.
Nilisafiri kuelekea kijijini, ni muda sasa, na si unajua matatizo ya kifamilia, ndio maana nilipofika tu nikaamua nikutafute, maana nimekumisi sana.
Hata mimi nimekukumbuka sana. Hata hivyo, haya sio mazingira sahihi ya mimi na wewe kuzungumza, kwa sababu tayari nimeshaoa na haileti picha nzuri mume wa mtu kuzungumzia sehemu ya babu kama hii.
Hata mimi ni mke wa mtu, lakini wewe ndio ulikuwa mtu wangu wa kwanza. Tena ulikuwa mwanaume wangu wa kwanza kuniingilia kimwili. Kwani sisi tumeachana baba? Yaani kiufupi, mume wangu hanilizishi, hajawahi kunipa unachonipa wewe. Si unajua kazi yake kila siku ni kushinda kwenye magari. Mimi nimekumisi bwana.
Sikiliza, wewe ndio ulikuwa wa kwanza kuniacha, ukaenda mbali, ukaolewa. Kipindi hicho nilikuwa nakupenda sana, kipindi ambacho ulikuwa unaitwa Lulu, ila baada ya kujibadilisha jina kujiita Lulu the Queen, ukaona umempata mtu ambaye unampenda zaidi ya mimi.
Ni sawa, lakini hayo ni ya zamani. Mwanzo nimekumisi eti nashindwa kuvumilia, na ndio maana nimekufuata. Basi tufanye japo mara moja, afu mimi nitaondoka, kwa maana usiponipa nitakuwa nakusumbua hadi kwa mkeo.
Ab kya ke rahe haini? Wewe unazungumza nini? Sikiliza, naomba uguse mahala pote, lakini usiguse kwa mke wangu. Yaani zungumza chochote kile, usije kumgusa mke wangu, sawa? Sitaki mke wangu ajue chochote kile kinachoendelea kati ya mimi na wewe.
Ndio ufanye hivyo, unipe tamu yangu.
Huu ni mtihani, sijui namna gani ya kujitoa kwenye hili janga. Haya.
Brother, tafadhali naomba unisamehe. Najua nimekukosea sana na ninakuahidi hili swala haliwezi kujirudia tena kwa mara nyingine. Tafadhali, nipo hapa mbele yako kwa ajili ya msamaha wako.
Unajua wewe ni mtu safi sana, pia hujanikosea, alafu tuko pamoja. Unajua unavolia nasikia raha sana. Vipi mke wangu mtamu eh? Tena mtamu sana. Nilivyokuwa nimesafiri nilikuwa mna enjoy na mke wangu. Sasa nisikilize kwa makini, unaweza kuenda, Kaendelee kuenjoy.
Kaka, sisi sote ni wanaume. Unatambua kuwa mimi nisipokuwa na wanaume wangu hakuna thamani ya kuishi hapa duniani. Hivyo basi, kuwa hata kidogo na utu, unisamehe. Haiwezi kujirudia tena hata mara moja kaka, lakini nakuahidi pale ambapo utanisamehe mimi nitakupatia kiasi chochote cha pesa.
Unaonekana kwenye maisha yako unaamini pesa ni kila kitu kwako. Sasa pesa yako inaweza kukutibu pia. Labda nikukumbushe kitu, utazunguka kwa waganga wote, hakuna atakayeweza kukutibu. Labda tufanye kitu kimoja, niruhusu na mimi niende nyumbani kwako nikalale na mke wako walau mara tatu na mdogo wako, hapo utaweza kupona na utafanya mapenzi kwa raha sana, la sivyo kitakuwa kimekulemba. Kwa hivyo unaweza kuondoka.
Lakini kaka,
unaweza kuondoka.
Lakini unajua sisi ni
toka!
Brother.
Kuliko kondoka kati moyo nakuhitaji wena mimi nawe kipenzi changu wawena. Bro, vipi? Kuna shida gani?
Maumivu yangu hayafichi machoni, na tamani yangu inafutika usoni. Tazama ndugu zangu wanajifanya waoni, maana hili pigo langu limekuwa laana. Mchezo wa mapenzi mbaya sana. Oh, mchezo wa mapenzi mbaya sana. Manyiwe na hisia sana, maneno yasikike, sauti ya kiume na filimbi wamelichika usoni.